Basi tukazungumze huko pembeni.
Fall in love, fall in love, yeah. Safari ya maisha, safari ya mapenzi tulianza mimi nawe.
Mbona kama una mawazo rafiki yangu? Why?
Yaani mtaa shoga yangu wewe acha tu. Yaani mtaa hata sijui upoje. Yaani mtaa una vibaka kinoma.
We, usiniambie.
Kaeni kwanza chini niwasimulie kidogo. Kwa sababu ni makubwa.
Mbona unakaa kama hivyo unaumwa vile, hatukuelewi, hatujakuzoea katika hali hiyo shoga yetu. Tuambie.
Na maneno yenyewe hayaelezeki, ni mazito.
Rafiki yangu kama hayaelezeki, ngoja sisi tuongee yaliyotuleta.
Niambie.
Acha tu ngoja kwanza nielezee mimi mwenyewe hapa. Shoga yangu. Tumekaa tumefikiria mimi na shoga yangu huyo hapa tuanzishe vikoba.
He, makubwa mapya haya. Vikoba?
Yeah. Kuelezea maana ya vikoba, kuelezea na nini vikoba, faida za vikoba.
Shoga. Faida za vikoba nazijua, ila sasa kwenye hapo hivyo vikoba hivyo, tunakaje vikoba wasichana watu bila wavulana?
Oh, nafu wazo zuri. Watakuwepo na wavulana.
Kuwashawishi hapo ndo shida iliyo.
Boys tu kuwashawishi na wewe rafiki yangu. Mbona kazi nyepesi kama hiyo? Tuachie mimi na rafiki yangu tunaweza tukawashawishi. Wewe usijali.
Poa, mimi nipo tayari.
Kweli? Ah, shoga yangu. Hapo ndo pako fine. Pako fine.
Odi.
Karibu.
Nevi. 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 Vipi? Mbona toka chumbani kwa kaka kwa sikuelewi? Kuna nini?
Pili, mbona wengi leo kulikoni?
Tunataka kuanzisha kikundi.
Dada, hiyo fursa it help my sisters togethering together from each purpose.
Kumbe ni masuala ya kikundi tu. Nipisheni mimi niongee na Pili.
Shogangu tuendaje? Yamekuwa haya.
Songea basi, karibuni.
Asante.
Nimelipata buzi la kulichuna. Si unajua hapa ni mjini bwana. Maisha bila mtu hayaendi.
He, makubwa usiniambie.
Ndio hivyo shoga yangu.
He, yamekuwa hayo tena. Mimi mwenyewe hapa juzi nimetoa zawadi ya smartphone. Ila dada, hiyo simu hiyo nishaiuza. Si unajua tena? Hali ngumu sasa hivi.
Makubwa. Mwenyewe kuna buzi langu huko nimelipata. Mpenzi wangu mwenyewe amenipa masharti hayo. Yaani sijui hata nifanyeje. Amenipa masharti magumu shoga yangu.
Masharti gani?
He, ameniambia nisilale naye.
He, dada jitahidi.
He, we kuweza.
Ndio utajitahidi.
He, ndaweza.
He, ndio ulishaijia.
Ndio hivyo hivi ndo nataka niende huko nikamjue. Nikamjue hata kisura.
He, basi nimsindikize.
Mapenzi ya wawili shoga yangu, ya watatu mchonganishi.
He, kwani nikwambia kusindikiza mpaka huko unakotaka kuelekea? Mimi nakusindikiza naweza nikakuishia hata hapo tu.
He, twende.
Nimegaidi kwa sababu kuna mtu nina appointment naye. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Okay, poa.
Ah, karibu tena.
Baadaye basi.
Okay. Nimejifanya kama simpati makusudi. Alafu nataka nimpige chabo nijue huyo mwanaume ni nani.
Yaani leo hii ni kama bahati sana mimi leo kukutana na wewe.
Na mwenzako hata sikutegemea kwa kweli. Kama mimi na wewe tutakuja kukutana kama hivi leo. Na kukutana mazingira kama haya mazuri mimi na wewe. Yaani naona da Mwenyezi Mungu amenifanyia leo ni kitu kikubwa ndani ya moyo wangu. Furaha ambayo mimi mwenyewe yaani hata kwa kuiona hivi, jinsi hata vile nilivyo hivi na hiyo furaha alivyonipa, na hisi furaha hiyo ni kubwa kuliko hata mimi.
Na mimi nimefurahi kukuona. Amenielekeza Mr. D na nilikuja kwako kwa ajili ya kukufuata wewe.
Yaani naona ni kama bahati tu kukutana na cheupe kama wewe.
Na oh, unasema mpenzi buza, sijui mara mpenzi mara buza, sijui nini. Kumbe mpenzi mwenyewe ndio huyu, mme wa mtu. He, ili dada limenifika hapa sasa. Nakwambiaje mpaka nikaseme kwa mke wake upo. Namfikishia doli kila kitu.
Hebu nisubirie kwanza, nakuja mara moja. Ngoja nikaongee naye nakuja.
Okay, poa.
Yaani wewe sawa, mimi na wewe tulikuwa wapenzi, lakini kwa saizi mimi na wewe sio wapenzi. Ni kwa sababu wewe kila ambacho ndaongea kwenye mahusiano yetu hutaki kunisikiliza. Nikiongea hivi unapinga, nikiongea hivi unapinga. Yaani kwa sikuelewi hata kidogo.
Hey, baba wewe, kwa upumbavu wako mwenyewe ulikuwa unalazimisha mimi hapa kuja kwako, akati unaelewa sheria za dini kabisa zinasema hivi, hautakiwi kufanya mapenzi na mtu ambaye hujafunga naye ndoa. Ulikuwa ulijui hilo baba? Kwa mpaka nikafikisha.
Sasa pale wewe cha kufanya hapa kwa sasa kwanza, ondoa shaka.
Vipi?
Safi.
Mbona toka chumbani kwa kaka huko afu sikuelewi? Kuna nini? Kwanza blaza yupo huko?
Hayupo.
Blaza ndo unataka umvaa hivi? Niambie.
Hali ya hewa hairuhusu kuvaa shati.
Aya, na niambie huko kwa blaza, chumbani kwa blaza na umefuata nini na ulikuwa unafanya nini huko chumbani?
Nilikuwa nachukua vyombo.
Wewe blaza. Blaza.
Eh.